Habari wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Natumaini wote tuko salama na siku ya leo ni siku nzuri sana na njema sana kwetu sisi GSM Haier kwa kushirikiana na Premina Investment hapa Mwanza. Tuna tukio letu ambalo limetukutanisha hapa pamoja, sisi pamoja na nyie ndugu waandishi wa habari. Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kuelezea kwa kina dhima na lengo la sisi kuwepo hapa. Kwa hivyo kwa kuanzia kabisa nimkaribishe meneja mkuu wa biashara ya Haier hapa Tanzania, ndugu Ibrahim Kiongozi aweze kuelezea kwa undani kuhusiana na lengo kuu la sisi kuwepo hapa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Mariam kwa huo utambulisho mfupi. Kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Ibrahim Kiongozi na ni business manager wa biashara ya electronics kwa upande wa GSM na nikiwa nasimamia biashara ya Haier kwa upande wa Tanzania. Uwepo wetu wa leo hapa Mwanza ni shughuli maalum ya kufungua duka la kipekee la kwanza nadhani katika kanda nzima hii ya Ziwa la vifaa la electronics, tukiwa tunashirikiana na kampuni ya Premina Investments ambao tuko nao hapa leo. Lakini kabla sijasema mambo mengi, ningependa tu kutambulisha kwa kushoto kwangu ni country manager, anaitwa Mr. Leon, naye atapata dakika mbili tatu ya kusema mawili matatu kuhusiana na biashara nzima ya electronics ya Haier hapa Tanzania. Na kwa kulia kwangu ni uongozi wa kampuni ya Premina Investments, nao pia watapata nafasi ya kuweza kusema mambo mawili. Lakini kubwa zaidi ni dhima yetu ya kuonyesha tuko pamoja na Watanzania na tunataka kuleta bidhaa zetu karibu zaidi na wananchi. Ukizingatia maduka yetu mengi ya awali tumeyafungua Dar es Salaam. Premina Investments na hili duka letu la Haier hapa ni hatua ya kwanza ya kuleta hizi huduma karibu na wananchi wetu wa hapa Tanzania. Vitu vingi watu wengi wanashindwa kuviona, vinakuwa kwenye maboksi. Leo rasmi katika hili duka watu wataweza kuweza kuona hizi bidhaa zetu za electronic. Kwa mfano tukianza na TV, majiko, AC na electronics zingine nyingi nyingi ambazo hapo tutapozindua hili duka tutaweza kuweza kupitia na kuyaona. Kwa hiyo nia nzima ni kuleta bidhaa karibu, bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na bidhaa zenye bei nafuu zaidi kwa Watanzania ambao tunaamini sisi Watanzania wote wanaweza kumudu kuweza kununua. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea, ningependa pia kumtambulisha kushoto kwangu country manager wa Haier Electronics, anaweza kusema mawili matatu and then tutamalizana na upande wa Premina Investments, kisha tunaweza tukaenda kwenye maswali na majibu. Leon?
Yes.
Yeah, you sit here.
Oh, okay.
Yeah.
Manager of Haier today is very happy. It's my good honor to join this opening about we Haier brand store under we Premina, right? And sir, right? So thank you all you come here to join this event. This time is my second time to Mwanza. And Haier, I think everybody probably knows Haier from GSM and Yanga, but truly Haier is global #1 home appliances more than today. This year is the 40th year birthday. So Haier, we supply the quality things like the TV and the AC washing machine. There are so many different home appliances, and even we can do some what is it? Chemical equipment for Tanzania government, like the hotel, sorry, the hospital in Dar es Salaam. So Haier is big, but in Tanzania, probably we are not like some other brands capacity, but we are really serious on the product quality. We want to supply the high quality and the high service to all we Tanzania customers, friends. There are a lot of stories happened in the past 1 year because of, we buy something not because of only price. We buy something because of the religion, because I like it, because I believe it. So now for Haier, we just started. I think there will be a long way for us to do. But for us, probably we are not 100% perfect, but we are really serious to do the thing, everything to be the perfect to we Tanzania market. Thank you.
Kwa majina naitwa Priscus Kubingwa, ni mkurugenzi mwenza wa Primina Investment nikiwa na mwenzangu hapa Wilhelmina. Sisi tunapenda tu kushukuru uongozi wa GSM na Haier kwa kuweza kuiamini Primina ili kuweza kuileta Haier Mwanza na kanda ya Ziwa. Tunachopenda kuhakikishia tu wateja wote wa Haier kwamba bidhaa hizi zitakuwa zinapatikana hapa na tutakuwa tunatoa huduma kiweledi kwa wateja wetu wote. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wana Mwanza wote na kanda ya Ziwa kwa ujumla kukaribia katika duka letu hili jipya la Haier ili kujipatia vifaa bora kabisa vya umeme kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Asanteni.
Ndugu waandishi wa habari, kwa usikivu wenu, naomba kwa wakati huu nikaribishe kwa yoyote ambaye ana swali kutokana na maelezo ambayo tumeyatoa kwa upande wa Haier na kwa upande wa Primina na kuunganisha umoja huu ambao tumeuanza siku ya leo. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari.
Swali zuri sana ndugu mwandishi wa habari. Swali la kwanza ni kuhusiana na ajira. So kwanza tukirudi nyuma kidogo, Haier ni kampuni ambayo inatokea China na imekuja Afrika kwa mara ya kwanza rasmi. Of course hii brand ilishakuwepo hapo miaka ya nyuma, watu walikuwa wanaleta leta, lakini sasa hivi iko rasmi hapa kwa kushirikiana na kampuni ya GSM. Sasa kwa upande wa ajira, hivi sasa tunaweza tukathubutu kusema ajira zimetengenezwa na walioajiriwa ni Watanzania 100%. Ukianza na mimi kama kiongozi wa biashara ni Mtanzania. Ukimwangalia manager masoko ambaye ni Mariam, naye ni Mtanzania, na kuna Watanzania wengine wengi ambao tumeajiri. Ukiangalia mikoani, mfano hapa Mwanza tuna vijana, ukienda Dodoma kanda ya kati wapo, kanda ya kaskazini Arusha, kanda ya Pwani. Kwa hiyo kadri biashara inavyokuwa, na sisi tunazidi kufungua fursa kwa ajili ya vijana wa Kitanzania ili wao pia waweze kujifunza ufanisi ambao unaweza ukatusaidia pia sisi kama Watanzania hapo mbeleni, hata itakapobidi kutapotakiwa kwamba kuwa kuna vijana wanaweza kushiriki kwenye kutengeneza bidhaa hizi, kutoka kuna vijana wenye huo uelewa na huo uzoefu katika biashara hii. Lakini jambo lingine ni kwamba serikali ya Tanzania sisi tunajaribu kwenda nayo sawa sawa. Mfano, kuna swala zima la kutumia nishati safi za kupikia, kuachana na mambo ya mkaa na kwenda kwenye bidhaa za gesi. Kwa sisi pia tunaunga mkono, na ndio maana tumeweza kuleta majiko ya gesi ambayo yenye ubora wa hali ya juu, lakini kitachokushangaza ni ile bei ambayo sisi tutakuwa tunauza. Kwa sitozungumzia bei hapa sasa hivi, lakini tutakapofungua duka nadhani mtaweza kujionea wenyewe kwa macho yenu kwamba bei zetu sisi ni shindani ukilinganisha na bidhaa ambayo unapata.